Hodi. Kweli? Na Mama Samia anasema hodi. Hapo mambo bomba kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa sasa mgombea wa nafasi ya urais, Kigoma na Katavi ni majirani muda wote. Naomba tuniseme mambo kama mawili matatu basi atatosha, maana na wengi tuna shauku na wewe, sisi wameshatuchoka. Kwanza ngoja nione wazee mabalozi wa mashina mpo? Hebu naomba muonyeshe mikono juu au bendera mlizonazo, mabalozi tu. Okay. Oh, asante sana, asante sana. Kumbe mpo wa kutosha. Mkoa mzima wa Kigoma nimeambiwa tuna mashina takriban 8629. Hawa waliokuwa wanapepea vibendera mkoa mzima. Kwa hiyo tukija Kasulu tunaweza na hapo tukajua tutapata wangapi. Matawi ya chama mkoa mzima wanasema yako 628. Kwa maana hiyo msingi wa ushindi upo. Msingi upo. Kwa hiyo nataka niwaombe sana wana CCM wenzangu wote mmesikiliza hapa. Idadi ya wanachama wanasema ni kama 1,300,000 Kwa hiyo tunao wanachama wa kutosha. Ngoma ni kuhakikisha ile tarehe 29 wote tutoke kwa ajili ya kwenda kufanya nini? Kwenda kutiki. Mnanielewa? Wote. Na kazi hiyo naomba tuwakabidhi mabalozi wa mashina, kwa sababu kila mmoja na idadi ya wanachama wake. Matawi simamieni hiyo kazi ifanyike vizuri. Haya yote mliokuwa mnayasema hapa, namna ya kumlipa mheshimiwa wetu mama yetu ni kuhakikisha tarehe 29 kila mwenye uwezo na afya siku hiyo asiache kwenda kupiga kura. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, masikiliza wabunge hapo, anayoyasema mengi yana ukweli. Mkoa wa Kigoma, sensa ya mwaka 22 inaonyesha wako 2,470,000. Ningekurudisha nyuma zaidi ungeshangaa kuona kwamba ongezeko ni kubwa sana katika kipindi cha miaka 10. Sasa ni mambo mengi yanafanya hilo liwepo, lakini kadri tunavyoboresha maisha ya watu, basi na sisi tunaongezeka, tunaishi kwa miaka mingi zaidi. Sasa hili ambalo nimeliona linajitokeza hapa, nadhani vizuri tuende nalo kimahesabu. Mkoa wa Kigoma una kilomita za mraba 45,000 na zaidi kidogo. Katika hilo eneo hekta kama 8,000 ndio zinajenga maji ziwa Tanganyika na mambo mengine. Kwa bado tuna hekta pale karibu 36. Sasa wakati mwingine tunapoingia kwenye migogoro hii tunasahau kuiangalia eneo kwa ukubwa wa mkoa, tunang'ang'ana na pale ambapo watu wameongezeka lakini ardhi bado ni ile ile. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri tungekuwa tunaangalia kilichopo katika mkoa mzima, tuangalie hitaji la hawa wanadamu ambao tumepewa jukumu la kuwasaidia, ili maeneo mengine kwa kweli isiwe tu kwa sababu hapana. Sababu bado eneo lile litakuwa na mchango mkubwa katika hifadhi ya mazingira. Kwa hiyo nimewasikiliza hapo wabunge nikaona oho, na mimi nilikuwa mbunge, kwa hiyo lazima na mimi nichombeze chombeze hapo ili tuone formula nzuri ya namna ya kudili na hili jambo. Jambo la tatu, hili la tatu ni kwa sababu nilikuwa nakuja kuja sana, nyinyi wote mnajua nikiwa waziri mkuu, lakini wakati nikiwa TAMISEMI. Jamani, lazima tukiri, Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Na wabunge wamethibitisha hakuna sekta ambayo hawajamsifu Mheshimiwa Rais wetu. Ukigusa miundombinu, ukienda elimu, ukienda afya, ukienda maji, kila kona wanajaribu kuangalia miaka 4 na mchango wake katika kuwahudumia Watanzania, unaona ni mkubwa sana. Ndio maana tunapokuja huku tunawaomba wote tumpigie kura ya ndio, kwa sababu sababu za kutosha zipo na tunataka aendeleze hiyo kazi ambayo ameanza kuifanya. Naomba sana Mheshimiwa na wenzake wote waliomtangulia, kauli mbiu ambayo haijatutoka ni swala la kutunza amani na kuendeleza mshikamano. Ukiondoa utulivu na amani, sisi kule nyumbani nasema tuafwa, yaani wote tutatokomea, na sisi hatukubali. Kwa hiyo nimesema haka mwisho tukazingatie sana katika maisha yetu ya kila siku. Tusikubali watu wanaojaribu kuja na dhana za kutokujali utulivu na amani. Wengine wanaweza kuwa hawajali, lakini linapojitokeza unakuta yeye wa kwanza ukimbia. Anatuacha sisi mabibi, mababu, walemavu na wengine. Kwa hiyo tunaomba sana tuendelee kung'ang'ania kutunza amani, utulivu wa taifa letu ambayo imekuwa tukiimba muda wote. Lakini mwisho ni kuhakikisha rais wetu tunampa kura za ndio wote. Kigoma oye! Kasulu oye! Naomba kura za Mama Samia nizione hapo. Wale wote wote kabisa kabisa. Pepea bendera wote.